Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameibua tena pendekezo lake tata kwamba Canada na Greenland ziungane na Marekani. Kauli zake zilitolewa saa chache baada ya waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau kutangaza kujiuzulu akihitimisha miaka 9 ya uongozi wake. Kupitia jukwaa lake la Truth Social, Trump alidai kuwa ikiwa Canada itakuwa jimbo la 51 la Marekani, itapata faida ya ushuru wa chini, mipaka salama na ulinzi dhidi ya vitisho vya meli za Urusi na China. "Hakutakuwa na ushuru, kodi zitapungua na watakuwa salama kabisa," Trump alisema, akiongeza, Marekani haiwezi tena kuvumilia nakisi kubwa za biashara na ruzuku ambazo Canada inahitaji ili kuendelea. Justin Trudeau alijua hili na akaamua kujiuzulu. Trudeau alitangaza kujiuzulu Jumatatu hii akieleza kuwa serikali yake ilikuwa imekwama kutokana na changamoto za ndani na kukosa tija. "Nchi hii inastahili kuwa na chaguo halisi," alisema, akifungua njia kwa mchuano wa uongozi ndani ya chama cha Liberal. Wachambuzi wamehoji muda wa uongozi wake wakisema kuwa umeiacha Canada katika hali ya kisiasa isiyothabiti wakati Trump anajiandaa kuingia madarakani. David MacNaughton aliyekuwa balozi wa Canada nchini Marekani alikosoa muda wa kujiuzulu wa Trudeau. "Kujiuzulu kunamaanisha kuwa sasa kuna kidogo sana ambacho Trudeau anaweza kufanya kuzuia vitisho vya ushuru wa Trump," alisema. Trump amepanga kuweka ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa za Canada katika siku yake ya kwanza madarakani, hatua ambayo wachumi wanasema inaweza kuathiri uchumi wa Canada vibaya sana. Trump pia alirudia hamu yake ya Marekani kumiliki Greenland, eneo linalojitawala la Denmark. Katika chapisho lingine alitangaza kuwa mwanawe Donald Trump Jr atazuru kisiwa hicho. "Greenland ni mahali pa kipekee na watu watafaidika sana ikiwa na wakati kitakuwa sehemu ya taifa letu," aliandika. Hii si mara ya kwanza Trump kuonesha nia ya Greenland. Katika muhula wake wa kwanza alipendekeza kununua kisiwa hicho, akitaja eneo lake la kimkakati na rasilimali zake nyingi za asili. Wazo hilo lilipingwa na maafisa wa Denmark na Trump kufuta safari yake ya kwenda Denmark mwaka 2019. Waziri Mkuu wa Greenland Mute Egede bado hajajibu kauli za Trump, lakini awali alisema Greenland si ya kuuzwa na haitawahi kuuzwa. Mbunge wa bunge la Greenland Aaja Chemnitz aliwataka wakazi kupinga kauli za Trump akisema furaha haipatikani kwa sisi kuwa raia wa Marekani. Ingawa Trump anadai kuwa Wakanada wanaunga mkono wazo la kuungana na Marekani, kura za maoni za hivi karibuni zinaonyesha vingine. Utafiti wa Leger ulibaini kuwa asilimia 13 tu za Wakanada wanaopendelea hatua hiyo. Viongozi wa Greenland pia wameelezea mara kwa mara kujitolea kwao kwa kujitawala, huku wito wa kura ya maoni ya uhuru ukipata nguvu. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.